Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wa Bwana. Ni mimi tena wenu Shagayo. Ninakuja na ujumbe kidogo ambao Mungu ameniambia nichangie na wewe. Tuombe kwanza. Mungu Baba, katika jina la mwanako Yesu Kristo, ninashuka chini ya miguu yako. Ninakuinua na linua jina lako Mungu. Asante kwa maana ni wewe ambaye umenifanya nikae tena hapa, ili Mungu kuambia watu wako, wana wako, kuambia ujumbe huu. Mungu, acha wewe uonekane, isiwe ni mimi Mungu. Na kwenda kufungua masikio ya kiroho ya kila mmoja ili apate kuelewa nini ambacho nakiongelea. Mtakatifu Mungu naishi mahali pa mbingu, ninakuhitaji kwa muda na wakati kama na huu. Baba, ninaomba ujizirishe, usiniache kama la kunipitia Mungu. Isiwe mimi ndio nitaongea Mungu, ili iwe wewe. Acha nini yale ambayo Mungu umenituma niseme. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amina. Mpendwa msikilizaji, ujumbe wa leo nataka kukuambia ni yale ambao Mungu anataka nikwambie. Neno ambalo naleta hapa saa hizi kuja kukuambia kwa ajili ya mwisho wa dunia. Mazani maandiko yanatuambia wazi mambo yote ambayo tulikuwa tunasikia, tulikuwa nasikia Yesu atakujaka. Tulisikiaga nadhani tokea tuzaliwe, tunasikiaga hizo message, tunasikiaga hizo habari. Niko na mtu mwenye aliniambia kasi tokea mlianza mko mnasema, lakini Yesu yuko tayari kuja. Yesu yuko tayari kuja, ukatae usikatae, Bwana wetu iko karibu kuja. Sababu gani? Mambo ambayo tuko tunayaona kwa sasa ni mambo machungu, mambo ya ajabu, mambo ya nguvu. Lakini kuna wengine akose hawayaoni. Lakini naona kama mambo yanaendelea kuwa magumu sana, mambo yanaendelea kuwa mazito sana. Ujumbe ambao ninakwambia, kuna wakati wenye nilikuwa kazini, watu wenye wako pembeni yangu wanaweza wakaelewa nini ambao niko nataka kuongelea saa hizi. Nilikuwa kazini, nilionaka na macho, sikukuwa naomba, sikukuwa mnini. Naona jinsi parapanda iko karibu kulia. We ambayo ungali uma distraction, we ambayo ungali unaona aseme bado muda upo, hakuna tena muda. Hizi message nimezipata nyingi sana. Yesu ananiambia nikieni kuamshe, nikuambie kwamba haiko aseme ile tulikuwa nasema atakuja. Anakuja. Anakuja na ujira mkononi kumlipa kila mtu yale ambayo alitenda. Matendo gani ambayo unayafanya? Vitu gani unavifanya saizi vinye viko vinataka kukuia muda? Unaona vitu vyetu tuko tunaona magari, manyumba, manini, yote ni ubatili. Inaenda kupita na wakati wake. Vinaenda kupita hivi vyote niko na kuhesabilia. Hakuna kile kitabakia milele. Yote ni ubatili. Solomon alioa wanaume 1,000, lakini kumwisho alisema yote ni ubatili. Ndio neno niko nataka kuambia. Achana na distraction ndugu. Achana na distraction dada. Kumbuka kama Yesu iko na ukumbuke kama kifo kiko. Kama Yesu akukuya, kifo nacho kiko. Na ni bajirani wenye wanatembeleana, abachanaki. Ni bajirani wenye abachanaki. Niko nataka kulamusha. Kumbuka kama Yesu iko anakuja. Usisahau hilo. Unapolala ukumbuke kama Yesu anakuja. Unapotembea ukumbuke kama Yesu anakuja. Muda wote ule hakuagizaka siku. Niliona mu YouTube watu wanasema aseme itakuwa mu 2023. Sidhani kama ni mu 2023. Siwazi kama ni mu 2023. Hakusema, inaweza kuwa hata saa hii. Inaweza kuwa hata kesho. Lakini Yesu anakuja. Yesu anakuja. Mamesaje tushazisikia mingi, tushaona mengi, yale ambayo tuliambiliwa katika kitabu cha Mathayo 24, nadhani yote saizi yanaenda kutimilika. Wewe ambao ungaliona kama siku bado ziko, siku haziko dada, siku haziko ndugu yangu, murudilie Yesu.
Murudilie Yesu. Rudia ndani ya huyu Yesu. Shetani asikudanganye, mapambo ya ulimwengu asikudanganye. Ni mapambo tu, ni mapambo tu. Ndani yake hamuna kitu, hamuna faida, hamuna faida yoyote. Lakini ndani ya Yesu kuna mambo yote. Acha tusome katika kitabu cha Wathesalonike, Wathesalonike wa kwanza, sura yake ya 4 mstari wa 16 hadi 17. Tusome kwa jina la Yesu. Inasema hivi: kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu yangu, yenye niko nasema haiko ni mambo yenye, haiko mambo ambayo nilitunga mwenyewe, sikutunga, sikuyaleta, lakini niko nakwambia na kukukumbusha kama mambo yako nienda timia sasa. Kama hauoni, unaona gisi unafiki umekuwa mwingi, uadui umekuwa mwingi. Mtu mwenyewe ulikuwa unawazia kama ni ndugu, kumbe yeye hakukamataki kama ndugu, anakuonaka kama ni nafiki, anakuonaka kama ni kitu kingine. Wewe uko unamhesabia huku, kumbe yeye hakutia hata haiko hata mawazo yake. Saizi maneno yako yanapita. Baba anaweza kumdhihaki mtoto, mtoto anamdhihaki baba, yani inakuwa ni mambo ya kawaida. Mama anamdhihaki mtoto, baba anamdhihaki mke na mume, ile ndio tusiseme. Yani mambo yamekuwa ya kuchanganyisha kabisa, mambo yamekuwa ya kuchanganyisha, maana unasikia kuchanganyikiwa na ulimwengu. Lakini Yesu Kristo anakuja, sababu yale yote ambayo yalitabiriwa yote saizi yametimika. Acha tusome tena katika kitabu cha Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa pili mstari wake wa kwanza, sura yake ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 10. Tusome kwa jina la Yesu. Na kuwalipa nyinyi mteswao raha pamoja na sisi wakati wa kufunuliwa kwake Bwana Yesu kutoka mbinguni pamoja na malaika wa uweza wake katika mwali wa moto, huku akiwalipiza kisasi wao wasiomjua Mungu na wao wasioitii Injili ya Bwana wetu Yesu. 9 ama 9, watakaoadhibiwa kwa maangamizi ya milele, kutengwa na uso wa Bwana na utukufu wa nguvu zake. 10, yeye atakapokuja ili kutukuzwa katika watakatifu wake na kustajabiwa katika wote waliosadiki katika siku ile, kwa sababu ushuhuda wetu ulisadikiwa kwenu. Amena, amena. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Yesu Kristo anakuja. Wewe ambao unaendelea kutenda mabaya, utalipa. Kila mtu atalipa kadiri ya matendo yake. Kila mtu, kama ulishawakilia busutwa, jua kama utalipa tu. Yote ambayo unayafanyaka mabaya, ujue kama utayalipa, hayataenda bure. Hapana, hakuna jambo lenye litaenda bure. Kila kenye unafanya sasa, saa hizi ni kwanza kujiangalia, kwanza kujichunguza. Haiko hiyo tu ndio yenye Yesu alinionyesha. Alinionyesha maono mingi na mandoto mingi kuhusu ujio wake, na mpaka ananiambia kama nipane huu ujumbe, niupane kwa watu wausikie, niupane kwa watu wale watakaosikia watanusurika.
Nasoma vitabu viwili, lakini ni mahali mingi kwenye wanatuambia kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo. Hata yeye mwenyewe alikuwa angali duniani alisema, anasema ninaenda na tena ninarudi. Ninaenda na tena ninarudi. Yesu Kristo anarudi. Yesu Kristo iko mlangoni, anakuja. Siku haziko nyingi tena kisi tunazihesabu, jinsi tunazifikiria. Yesu Kristo anakuja. Tujiandae kinaganaga, tujiandae, tuendelee kuishi katika maisha ya utakaso. Ninajua utaniambia seme, mbona mimi nakuwa na njala, mbona mimi nakosewa, mbona mimi nafanyaka hivi, mbona mimi nafanyaka hivi. Hakuna, hautakuwa visababu mbele za Mungu, hautamwambia visababu. Lakini wakati tunasimamaka na kumwomba, ndiye mwenyewe anajua kabisa kututengeneza. Dunia inaendelea kuchafuka, dunia inaendelea kuwa mbaya, lakini sisi watakatifu hatutatikisika na jambo lolote. Ingawaje wajifanye namna gani, ingawaje watuharibu, ingawaje watutese, lakini sisi hatutatikisika. Sasa wewe unasimamia wapi? Wewe unasimamia wapi? Unamtegemea nani? Ukikuwa na Yesu wa mkinywa, hautajitetea. Haiko mimi mtakia danganyo uniambia seme mimi na mimi niko Mkristo. Au na mbele yake au haja kumwambia seme na mimi niko Mkristo. Najua kuna wengi wananiambia seme makanisani ndio kwenye saizi wanafichama. Kweli wanafichama, lakini jitegemee mwenyewe. Maandiko yanatuambia pia katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3:11, shika sana ulicho nacho. Wewe ambao unganategemea pasteri hadi pasteri wangu alisema, pasteri nangalo baki alisema nini? Pasteri alisema nini? Fata maandiko, soma Biblia kila kukicha, uone na neno lenye unatia ndani ya kichwa chako. Siku zenye tunakuwa zinakuwa ngumu tena mbaya zaidi. Ningali kama Mungu ananijalia neema, nitaongea kwa ajili ya huyo baba mwenyewe anasemaka baba wa kiroho wa mataifa, huyo mwenyewe anaishi Rome. Mungu akinijalia neema nitasema, sababu nimeona maono mengi kumuhusu pia. Ya, ule ni Antikristo wa kweli. Siku zinakuwa mbaya. Sisi usione leo nalamuka unakula chicken, unaenda mkazi, unarudia salama, ufikirie kama ndio maisha yote hayo. Haiko ndio maisha dada, haiko ndio maisha kaka. Siku haziko mzuri, siku ziko mbaya sana. Yesu anakuja. Kumbuka, kumbuka hilo neno, litie mkichwa. Usikuwe unasababu, sababu si wanadamu tunasahau sana. Yesu iko mlangoni. Yesu iko mlangoni. Na kama Yesu akukia leo, kumbuka na kifo nacho kiko. Ni bajirani wawili wenye hawachanaki. Banakuwa pamoja. Ninakukumbusha tena leo kwamba Yesu anakuja. Yesu anakuja. Kuna siku ingine nilikuwa kanisani, nilikuwa niko naomba, naona mtu anasimama pembeni yangu. Anasimama kuangalia hivi, naona iko na kinubi. Kuangalia juu, naona watu wenye wako kufarasi. Wako tayari. Wako tayari. Asante Roho Mtakatifu kunikumbusha. Wako tayari. Hiyo maono ilikujia tena mara pili. Nilikuwa kanisani, nilikuwa tena kazini, naona tena ile ile maono. Niko nakukumbusha ndugu yangu, wewe ambao ungali mvuguvugu, wewe ambao mwenyewe ungali unaenda mbanamuke wa pili, nijiulize mbingu ya nani utaingia ndani. Nadhani siku hizi hatupendei tena kuambiliwa ukweli, inakuwaga seme bako wananihukumu. Hakuna mwana kuhukumu, tunakuambia ukweli, tunajaribu kukuambia ukweli. Haiko mimi mwenyewe niko nakwambia niko mwenye haki, lakini ninajaribu kutengeneza na huyu Yesu. Na wewe ni je? Au jiulizake kama mwisho wako utakuwaje? Ama nikikufa leo nitakuwaje? Ama Yesu akikuja leo nitakuwa wa nani? Yesu anakuja. Ziko zile habari zetu tulikuwa nasikiaga kama hadisi. Sio zile habari tulikuwa nasikiaga kama hadisi. Hadisi njo Eliza. Sasa ni ukweli. Sababu dunia imechafuka ile mbaya sana. Ile mbaya, chuki njo imetawala. Shetani ameingiza chuki muhali ya juu. Shetani ameingiza chuki munivo ya yulu yenye hauwezi ukaelewa. Nakwambia dada, ninakukumbusha tena leo, Yesu anakuja. Yesu yuko mlangoni, anakuja.
Hapana, atakuja, anakuja. Dunia inaharibika, dunia inachafuka sana, dunia inaharibika na wapastere wabaya wanakuwa bengi sababu wakafanya shetani kampeni, wakafanya shetani propaganda. Sasa usipojiangalia na kujikumbusha mahali gani ninaenda, mahali gani niko, sijui itakuwa kilio na kusaga meno. Unasikia gisi wa Tesaloniki wa pili anatuambia kama wataadhibiwa wale wenye hawakujali neno la Mungu, wale wenye walifunga masikio, wale wenye hawakutaka kusikia hata mtu akihubiri. Maandiko inasema wazi. Sasa ujiulize na uko wapi? Bado muongo, bado wizi, bado uasherati unakusumbua. Napenda upite hapo, upite hapo, upite hapo. Bana mke wote bakwe bako, babwana wote bakwe bako, juu kwa taka gagner quelque chose. Uko atembea na bwana wa mtu na unajipatia amani, unajipatia pedicure, na kesho unasimama kwenye madhabahu, unafikiria mbingu ananitangia ndani. Uko unatembea na mke wa watu na kesho unatembea na mume wake na mnatembea naye barabara na unajipatia amani, lakini Mungu anakuona. Jua mwisho wako utafikia wapi. Mungu abariki kila mmoja. Sasa nimefikisha ujumbe wangu ule ambao Mungu alinipa. Ninakushukuru Mungu. Ninasema asante kwa maana wewe ni mkombozi wangu. Asante kwa maana wewe ni kiongozi wangu. Asante Mungu mlinzi wangu. Asante kimbilio la vizazi vyote. Asante Mungu kwa kunipa tena uwezo wa kusimama mbele ya umati wako. Lihimidiwe milele jina lako, kwa maana uko Mungu wa ajabu. Asante Mungu wa uzima. Asante kimbilio la vizazi vyote. Ninajua kwamba mlengo wa message hii Mungu ataisikia. Naomba na kuamini. Amina. Shalom.